Kwanza sijawahi kuwa na doubt kuhusu ubunifu wa Simba. Siku zote tunabuni, wengine wanaiga. Hakuna kitu ambacho sisi walibuni wengine sisi tukaiga. Siku zote sisi tunabuni, na hata hili uliona msimu uliopita tulizindua Kilimanjaro kule mlimani, leo tumezindua katikati ya mbuga ya Mikumi. Utaona wataiga na kupromise wataiga, kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari. Itazame nchi leo, Simba wameiteka nchi, radio zote, online TV zote ni Simba. Sasa ukiweza kubuni kitu cha namna hii kikaenda viral kiasi hiki, unaipandisha brandi taasisi, unaipandisha thamani, unaipandisha thamani brandi. Na nimpongeze Ahmed kwa ubunifu wake mkubwa sana kwa Ubaya Ubwela, umeenda viral kweli kweli. Sasa kwa sisi wa zamani kidogo haya maneno yalikuwa yanatumika huko siku za nyuma kidogo, yalikuwa yani kama wewe umeniudhi, ile kupindukia, yani umeniudhi mpaka imefika mwisho, nakuja nakwambia sasa bwana, ile kuanzia leo Ubaya Ubwela, udugu umala.
Unamaliza maneno. Kumbe hii Ubaya Ubwela inamaliziwa na udugu umala.
Udugu umala maana yake nini bwana? Kuanzia leo udugu tumeubwaga, yani kuanzia sasa hivi mimi na wewe ubaya ubaya, ukiloga na loga, yani utaki, ukipora na kaba,
Kichimba chimba.
ukinunua na nunua, yani ukifukia na fukia, yani sasa ni ubabe, nimechoka sasa, nachukua kibabe kwa sababu nimeitaka haki yangu katika njia zake, umenipora.
Nimechoka. Iwavyo na hivyo.
Sasa nakutangazia, nanyanyua wapanga, haki yangu sasa naitaka vyovyote iwavyo, yaani kivyovyote, aina yoyote, naitaka haki yangu,
Mmepoteza haki yenu miaka mitatu, haki yenu ya furaha, si ndio? Sasa mnaitaka haki yenu iliyopotea kwa miaka mitatu, si ndio maana yenu hiyo?
yaani kwa namna yoyote, iwe kwa giza, iwe kwa nuru, iwe kwa heri, iwe kwa shari, tunachukua haki yetu.
Ilikuwa ya kwenu hii.
Sasa kuna timu gani nyingine Tanzania kuifanisha na Simba ndugu yangu? Wengine si wanakuja kuja tu, wanaibuka ibuka tu. Oh, we, ngoja nikupe mfano mdogo.
Nipe mfano mkubwa babangu.
Miaka minne Simba ilipokuwa bora kwenye hii nchi, ligi yetu ilikuwa namba 5 kwa ubora Afrika. Simba imeshuka, ligi yetu imekuwa namba 6 kwa ubora. Umejifunza nini?
Kwamba aliyekuwa bora kwenye ligi na akafanya ligi kawa bora, ameshuka na ligi imeshuka.
Na ligi inashuka. Maana yake ni kwamba hata hao wanaopiga kelele pa, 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 ukienda kwenye takwimu hawajakidhi kutubeba. Yaani na wao ni kama wameenda kudidimiza. Kwa sababu wewe, sisi tulikuwa ligi namba 5 kwa ubora Afrika. Sasa tumekwenda namba 6 kwa ubora Afrika. Tumeshuka, tumepanda.
Hali mbaya.
Sasa kama hali mbaya unatokaje hadharani unatamba kwamba mimi sasa ndo mbabe hapa wakati kule tumedondoka? Alafu waandishi wa habari wamuulize haya mambo.
Ndio nakuuliza leo, ndio unatuambia, na nataka nirejee nyuma kidogo kwenye mazungumzo yako. Ulisema Ubaya, Ubwela, udugu.
Ndugu Mala.
Manara amesema kwenye press pale juzi kwamba wanangu wananchi, anawaita wananchi akimaanisha watu wa Yanga. Vipi? Akasema udugu mara hiyo aliyosema wewe, akasema au acholile kachola, mtachagua nyinyi.
Akaongeza maneno mengine kule.
Kumbe ile udugu mara pale Manara alikuwa anamjibu Ahmed Ally pale.
Kwanza wakati naanza hapa nilikwambia kazi yao ni kusubiri watu wabuni kitu alafu wanakuja kutembea mule mule. Kwa sababu Simba tunaposema tumeubwaga udugu, tunataka haki yetu na kurejesha. Wakati ule tunakwenda kuchukua ubingwa miaka 4 mfululizo, tulisema alqisas haki, kwamba kisasi ni haki na tunakwenda kulipa kisasi. Na tulikulipa tukulipa.
Akachoma miaka 4 mfululizo.
Miaka 4 tulisema alqisas haki. Na leo wakabeba lile neno. Wanatembea, yani wao hawana uwezo wa kubuni. Yani wanasubiri sisi tutengeneze, alafu wao wanakuja kutembea umo umo. Wewe niambie nini wamewahi kubuni?
Mimi nakusikiza, mimi na umri mdogo.
Mimi nikumbushe.
Mimi sijaona mengi.
Nikumbushe nini wamewahi kubuni?
Sijui.
Hakuna kikombe chochote unachokifahamu ambacho Yanga wamewahi kukichukua kabla ya Simba. Hakipo.
Ila wao mara 30 nyinyi.
Na hiyo mara 30 unastiki kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hawahamagi hapo.
Kwani kikombe ligi kuu Tanzania bara tu?
Ndio kikubwa kwa nchi.
Nasema hivi, hao wapenzi watu wa mpira hao walifika mahali wakasema hawa watu wawili hawa Simba na Yanga wanabishana sana. Sasa hawa dawa yao moja, hakuna Mbeya City, hakuna Lipuli, hakuna Coast, hakuna Azam, nyie wawili Simba na Yanga. Wakapewa kikombe chao kinaitwa Mtani Jembe.
Nakumbuka hiyo, naikumbuka.
Kimeanza mpaka kimemalizika.
Wamekiua.
Yaani lile kombe lilianzishwa, wale waliondoa. Lilikuwa linachukua upande mmoja tu. Akaona sasa hii aibu.
Sio kweli.
Hii aibu sasa hii. Maana kila siku anapigwa yeye, kila siku anapigwa yeye. Amepigwa tu miaka 4 ile. Akaona oho. Sasa maana pale sasa ndio mnaonyeshana wababe wawili sasa mnakutana, mnavaa rings. Mnavaa na wawili sasa. Wawili sasa. Hakuna kumnunua Mbeya City, hakuna kumnunua Coast, hakuna kufadhili timu sita, hakuna ujanja ujanja, wawili twende tukapige paring. Kiko wapi?
Akipo.
Kwisha. Yaani ile la kuonyesha hawa jamani dhaifu kiasi gani.
Leo msemaji la mwisho ile msemaji amethibitisha kwamba Kibu Denis sasa ana utovu wa nidhamu, ni mtoro kwenye sehemu yake ya kazi. Yamepita mengi siku hizi mbili tatu hapa kwenye mitandao ya kijamii, mara huku mara kile, mara visa, mara namna namna gani. Sasa unaiona nafasi ipi ya Kibu Denis kwenye mioyo ya wanasimba kutoka sasa baada ya taarifa ya Ahmed Ally?
Kwanza huyu Kibu Denis ni mchezaji ambaye alitakiwa washukuru sana wana Simba. Huyu mchezaji Simba ilimsajili, wakatoka watu upande mwingine wakasema sio raia, kama mnakumbuka. Simba wakapambana akapata uraia. Huyu mchezaji amekuja akawa kiwango chake akiridhishi. Akaja kocha anaitwa Robertinho akajaribu kupandisha, wakati huo sisi tumeshaanza kumchoka. Akajaribu kupandisha kiwango, akampa na vizawadi zawadi fulani hivi, kiwango kikawa kama kinarudi. Tukamvumilia. Msimu uliopita amefunga goli hili.
Moya.
Lakini sisi wana Simba ni wavumilivu, tukamvumilia. Yaani hizi scenario zote mimi hazikuniumiza kichwa. Na jamaa mmoja, mimi nasikiza sana vipindi vya michezo, yuko London anadai. Anajiita sijui mastermind sijui nini bwana.
Carlos Mastermind.
Sasa yule jamaa jana
Manager huyu wa Kibu Denis.
kama kuna manager namna ile kwenye nchi wa wachezaji, basi tuna safari ndefu sana kwenye mpira.
Ukiwa na maana ipi?
Siku moja ya jana katoa kauli hizi.
4.
Asubuhi aliongea na kituo kimoja cha radio, sio vizuri nikikitaja. Akasema Kibu Denis yupo Ulaya. Lakini asubuhi hiyo mimi, lakini mimi sio msemaji. Simba watasema amefuata nini huko Ulaya, lakini mimi najua yuko Ulaya. Mchana akasema mimi sio msemaji, siwezi kuzungumzia lolote kuhusu hayo, ni habari ya Simba. Jioni akasema Kibu Denis alilipwa kila kitu na nafikiri atakuwa Kigoma. Kauli ya tatu hiyo. Wakati huo jioni ya jana, mimi sitaki kutumia neno ametoroka, sababu ndio neno linalotumiwa alitoroka. Inasemekana amekwenda Norway. Sasa huyu wakala ambaye asubuhi anakuambia yuko Ulaya, alafu saa 10 anatoroka, nini kinakuingia kichwani? Kwamba alikuwa anakuzuga kwamba yuko Ulaya ili wewe uache kufuatilia, saa 10 atoroke. Huyu ndio mtu wa kwanza baya sana kwa Simba. Huyu ndio mtu mbaya kwanza kwa Simba.
Carlos Mastermind.
Kwa sababu jana nimemsikia anasema oh, sijui Shabalala anadai sijui nini.
Meneja Kibu Denis.
Sasa hivi mnapofanya biashara yoyote ile, kuna haja ya kwenda kuwaambia watu mimi nadai mahali fulani?
Hapana.
Si mlikubaliana na mkafanya biashara na mkamaliza? Kulikuwa kuna sababu gani yeye ya kutoka huku hadharani aje akaseme mimi nilimpeleka Shabalala, alisaini mkataba, sikulipwa ile 10% yangu? Hizo biashara zenu sisi zinatuhusu nini? Kuna haja ya kwenda, yani yule anajiharibia. Kwa sababu hata kama angepata labda wateja wengine wa kufanya naye kazi, watamuona mtu wa hovyo kwamba kumbe huyu hata siri zetu za ndani anaweza kuvujisha. Alafu anasema mimi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba alinifuata akaniambia wacha kumshawishi Kibu. Sasa haya maneno mmeambiana wawili kwamba wacha kumshawishi kijana, Ambaye wewe nyie ni pati mbili, wewe unauza, huyu ananunua, alafu mmeambiana unakuja kutoka leo kwamba mwenyekiti wa bodi alinifuata akaniambia wacha kumshawishi mchezaji aende timu fulani. Hai jamaa, mimi nimemfikiria jamaa ni mtu wa ajabu sana aisee. Mimi ni mtu wa ajabu kweli kweli. Sababu yani, lakini sasa nataka kusema ni nini?
Malizia hapo babangu.
Simba haijawahi hata siku moja mchezaji ametakiwa na timu nyingine ikamzuia kwenda kwenye timu nyingine. Sijawahi kuona mchezaji akihitajika Simba, tena mara nyingi wanaondoka kwa bei ya chini kuliko ile by clause tuliyoweka kwenye mkataba. Ni kwa sababu wanasheria wa Simba wako makini sana kwenye mkataba. Kwa hiyo wanapoweka by clause out, wanaweka ambayo wanajua hata mchezaji akiilipa klabu itafaidika. Sasa Kibu asirukeruke, akausome mkataba wake, atazame kipengele cha kuuvunja kinasemaje, ni shilingi ngapi, wala asiende popote ofisi yoyote, aende benki akatie ile hela ambayo kwenye mkataba wake ipo. Wala sisi hatutamuuliza sababu, wala hatutamuuliza unakwenda wapi, tutampa release letter hapo hapo. Yaani akienda leo benki, Yaani akienda leo benki, akausoma ule mkataba wake, by clause out inasema ni shilingi ngapi anatakiwa ilipe klabu, akaweka leo benki, leo leo anapewa release letter, akatafuta timu yake nyingine yote anayotaka.
Na shughuli inaisha hapo. Leo benki, Asante baba, asante.